Hapana mwanangu, Bongo 24 the house of all exclusive stories. Tuko zetu huku, pepo fulani hivi mwingi, upepo umetulia, upepo umekaza. Pepo fulani hivi ambao unapeperusha msongo wa mawazo yote. Endelea kubakia Bongo 24, nitakwambia ni eneo gani hili ambalo nimekuja kupiga story na my brother Bambo. Tuzungumze ya kwetu sasa hivi, maana mambo yamekuwa mengi sasa hivi, hata meme zinazotembea nakwambia wiki hii ndo usiniacho ni Bambo ndo anazaa hiyo misemo. Tupige naye story kadhaa hapa kupitia Bongo 24 mbele yetu Mr. Mamen. Bana, kwaje my brother Bambo?
Ah, fresh bwana, kwa bila kumwagiliwa kaka.
Uko vizuri lakini
Ha, niko bien.
una unenepaji unazidi unanawiri sana sasa.
Sana oksijeni nyingi, miti mingi huku. Halafu niko Ocean Road, yani niko mimi katika mambo ya gorofa gorofa kwa juu kwa juu yani. Wewe umeme nauona huu. Nagongana uchiazi kwa kichwa namna.
Unapishana nao.
Mpaka mimi nainama, wewe umeme vipi mimi sitaki shoti.
Majirani unaona wengine kwa mbali kwa chini kule.
Wana majirani kwa down there kule yani safi yani. Pepo anakuja huko ananipiga mimi kwenye chest. Zamani nivae singlet kwa ndani.
Ah?
Sio kule nakwenda nzuri chini, lazima niwe na singlet kwa ndani.
Okay.
Sijakwambia tu.
Ah.
Wengi ya sana.
Lazima
Yaani unaweza ukaathirika kama dereva bodaboda anavyoathirika akitembea bila koti.
kwa sababu
Upepo unagonga sana kwenye kifua. Unakupiga sana kwenye inflammable hapa.
Sawa bana. Kwanza my brother Bambo una trend sana sasa hivi. Memes zimekuwa nyingi sana kupitia misemo yako. Mitandaoni sasa hivi kila ukiperuzi Bambo Bambo Bambo. Natumai huwa zinakufikia hizi.
Zinafika hata kama kusoma hujui si hata kuona uoni, kama kuona uoni, kama kusoma hujui hata picha ulioni. Unaona tu vitu viko hivyo.
Na unajua kabisa kwamba hizi kazi hizi kuna muda unaweza ukafanya, kuna kipindi kinafika yani ndo unashangaa mbona hii ya muda mrefu ina trend sasa hivi.
Trend size inategemea na wakati unaitoa watu walikuwa katika tempa gani au watu walikuwa na mizunguko gani. Lakini wakikaa wakitulia unaona mbona kuna akili itumika hapa. Na kwa sababu ya kazi zenyewe zikiwa original huwa hazichachi.
Tuliona bana post yako kutoka kwenye account ya Harmonize nikiwa mpo pale Konde Gang Headquarters, mnapata pata vitu kidogo, story nyingi, disconnect zilikuwa za kutosha, mziki mkubwa Bambo. Tuhadithie kilichokupeleka kule, kilichoendelea pale mpaka ukaondoka.
Kwa kweli bwana, mimi nilipata taarifa kutoka kwa uongozi wa Harmonize kusema kwamba bwana tunakuhitaji mara moja bwana, huku tuna namna fulani nataka kufanya hapa, kwa hiyo uje mara moja na nini. Basi sawa, mimi nikajua kwa sababu Harmonize naye ni mtu ambaye msanii mkubwa, sikutia shaka, namjua vizuri, na isitoshe besti toka muda mrefu. Ushawahi kunioji wewe mwenye bongo yani nani ya mameni, ushanioji sana habari zake Harmonize kitambo. Sikuwahi kumzungumza katika namna tofauti, na wale simzungumzagi mimi msanii yote tofauti kama sijaingia katika namna nayo yoyote ambayo amenikwaza au nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo, aliponiita nikaenda pale. Kufika pale kweli nikafika pale mapokezi, pale mapokezi nifikiri ndio nyumba yenyewe. Pale mapokezi tu palipokaa nikajua ndio nyumba yenyewe. Kumbe pale sehemu tu yake Harmonize kucheza game. Na mashine yake moja ya game ile inasimama wima hivi, inakaa hivi. Hailali chini, inakaa hivi juu hivi. Mpaka mimi nikasema, ah, mbona ideki hailali chini vipi? Kumbe ile ni game. Mara akatoka Harmonize pale, kaja pale, piga story vizuri, amechangamka, mcheshi vizuri, nini fresh. Tukaongea mipango, akasema kuna kitu nataka tufanye na nini bwana, ngoja tutafute binti naye awepo. Tukampigia binti pale akaja. Basi kabla ya kuanza shughuli yetu kwanza nikaanza kutesti mitambo.
Okay.
Unajua tena mngoni kwa ugimbi. Ni uyalepe mpaka ni malayoa.
Ndio.
Piga pale ugimbi, ugimbi, ugimbi na wewe, ugimbi na wewe, ugimbi na wewe, ugimbi na wewe, ugimbi na wewe. Ugimbi na wewe safi. Bwana muda umefika, yule dada kashapendeza, kavaa vizuri nini, connected fresh. Tuingie sehemu.
Harmonize akasema mimi nitakuwa kwa juu hivi. Na wacheki kwa juu hivi kama ndandanyuli yani. Nikamwambia manoma bwana mdogo. Wewe tucheka juu tu ila angalau usije mazima. Akasema manoma hapa pako fresh. Basi tukapiga nani yetu pale, demo yetu pale ile fresh clip ile. Asi usiku ule ule Harmonize akaituma hewani juu kwa juu. Disconnect. Yeah.
Baada ya hapo kumaliza lile jambo, labda stories zingine ambazo zilikuwa nje na ile project pale.
Na story zingine ni kwamba yeye alikuwa anazungumzia bwana, mimi ni watu ambao ni mtu ambaye anakuangalia toka niko hivyo. Kwa hiyo nimefarijika sana hata hivi kukaa na wewe hivi kuongea na wewe hivi. Nasikia raha sana. Nafurahi katika moja wa wageni wangu leo umetokea. Nimependa, nimeona siku hii leo tumetuenjoy vizuri. Tukakaa pale tumekaa story nyingi sana na clip zetu zile anazo. Anaziangalia pale. Na ndivyo inavyotakiwa like that. Kwa hiyo baada ya kumaliza mambo yetu mimi saa 6 usiku pale nikaondoka. Na nikaacha watu wanakula bata tu. Kama kawaida.
Ingia kwenye swimming pool.
Nilijuta sana sikuingia kwa sababu sikubeba pensi. Sikubeba, nilikuwa na boxer tu, sababu boxer yenyewe nayo celebration zake ziko fupi.
Celebration.
Kwa itanizingua hii. Itanicholesha. Ningekuwa naenda na bukta hapa ningepiga, ningeogelea pale. Swimming pool kubwa kabisa imekaa pale, imetakata nasubiri muogeaji. Inaniita BAMBO njoo dumbukie, mimi nasema sina pesa. BAMBO njoo uoge, naambia sina bahati yako.
Mara ya kwanza wewe kwenda Konde Gang pale Konde Village na sasa hivi mara ya pili kwenda Konde Village au mara kadhaa ambazo ulienda, kuna utofauti gani kati ya kipindi hicho na kipindi hichi?
Sasa hivi utofauti mkubwa kwa sababu sasa hivi pale pamekamilika yani inavyotakiwa yani. Pale sasa hivi pana gym ndani kwa ndani pale. Alafu pia pale pamekuwa sasa square root, yani pako vizuri yani kwamba yani you never know, yani pale pamekaa square kabisa, yani unatokea huku na kuanzia huku sehemu ya kufikia wageni na kupiga story kidogo mpaka kwenda kwenye swimming pool kule hadi kwenye kule mlangoni na kuanzia unasema imewekwa vile vijiwe vya chini vile na mgeti mkubwa, huwezi kuingia kirahisi mpaka utambulishwe pale ndio uingie. Walinzi wengi pale, pako pazuri, na kila unayemwona pale alikuwa pale, kijana alikuwa pale anakuwa na Harmonize pale pamoja, hakuna mwembamba, wote wanene. Wote wanene, ina maana kwamba yule bwana uchoyo wana. So ukifika sehemu nakuta ukitaka kujua jiografia ya pale mahali, sema hapa ugali hamna, utamkuta mtu ana unyafuzi. Au utamkuta mtu kakonda kama kangwanda. Hapo pana hali fulani ya ubaili.
Mambo labda ya ushemeji nini labda kwa sasa hivi maana ke jimbo jipya sasa hivi umekutana shemeji mpya Posh Queen pale, zamani ulikuwa kuna shemeji mwingine. Utaratibu ulikuwaje pia kwa mapokezi ya wageni naye?
Mimi naweza kusema kwa kweli duniani hapa haki za watu zipo. Sema ukiwa na haraka haraka huwezi kuzipata vizuri. Lakini ukimwona yule bibie huwezi kusema ni binadamu yuko hapa. Kwa jinsi alivyo, yani utafikiri wale wakina Zena wale wanaochora kwenye magazeti kipindi fulani cha Sani, ndivyo alivyo yule shemeji. Sio mchezo. Leo inaweza kadunda nje ya t-shirt kama moyo wako una adabu. Leo inaweza kadunda nje ya t-shirt watu wakaizoa na koleo. Yaani kwa kweli pale sio masiala. Yaani unasema huyo mtu alikuwepo hapa hapa duniani. Siku zote alikuwepo wapi? Mpaka wengine wanasumbua au hatumuoni. Kumbe naye yumo. Ile sio mchezo. Balaa. Poshi sio mchezo, poshi hatari. Poshi kweli kweli. Ile sio poshi kabisa, unaweza kusema posho.
Imepitiliza kwenye Poshi.
Yaani sio mchezo bwana. Sio mchezo, yuko vizuri. Yaani yule hata kivaa nguo yoyote inaenda kujishape yenyewe bila kuiforce.
Yenye jitengenezea njia.
Sana. Kwa sababu inaonekana kiuno kiko wapi, bega liko wapi, nundu iko wapi, nani ngongingo iko wapi, andingo andingo iko wapi. Safi, afu mwepesi, anatembea kwa kasi.
Mimi nilikuwa nazozana zozana Zuchu kidogo, sijui ulikuwa unaziona zile.
Yeye walikuwa wanazozana katika nini, jiografia au katika nini?
Hadi Poshi akamwambia Zuchu kwamba ni yake moja sana mwili mzima wa Zuchu.
Aha. Wewe unaonaje?
Akiketi mimi.
Pale hata wenye miili yao wanaogopa. Hata wenye miili yao wanaogopa kwa sababu mtu mwingine unaweza kumkuta mnene lakini akaongezewa nundu ambayo lina sababu nundu la nini? Mara ndi pembeni. Lakini yule mwili umeenda kugawanyika wote vizuri kabisa. Yani Poshi Poshi kweli sio masiala.
Unahisi chanzo cha uongozi wa Harmonize kukuita pale ni kwa sababu ya lile janga ambalo limekukuta?
Hapana, hapana. Mimi pale kwa sababu ya na swala lake tarehe 25 Mlimani City mwezi huu wa 5 tarehe 25, kama wanaofanya wengine, anafanya kiki na nini na nini, kama wanaofanya wengine. Ina maana asingenichukua mimi angemchukua mwingine. Mbona wanaendaga wengine kufanya pale? Wanaendaga wasanii wengine pale. Nina na wanajulikana. Lakini safari akasema bana tumuite Bambo ili kukamilisha lengo. Kwa hiyo ulikuwa muda mwafaka.
Sio kwamba labda ambaye kidogo atakuwa amekorofishana na adui wa Harmonize basi ni rafiki yake.
Hamna hata kidogo, wala wasimchukulie vile hata kidogo. Yule ile swala ni maono yake tu kutokana na swala letu lile la disconnect. Na ndio tulichokifanya, na hata ushahidi umeona tumetoa clip. Lakini watu wanaweza kachukulia katika namna hiyo namna, lakini sio kweli.
Ile collab lenu vipi na Kingwendu lile laendeleaje huko sasa hivi?
Lile kama kawaida, liko linaendelea zake. Ile ilikuwa gift kwa watu wa ukanda wa Ziwa. Umekuli mandondo, unajiona kidume. Umekuli kipolo, ndicho kinakufanya uvimbe. Umechanganya mayai, basi umeleta balaa. Umekuli mandondo, unajiona kidume. Umekuli kipolo, ndicho kinakufanya uvimbe. Umechanganya mayai, basi umeleta balaa. Umeleta balaa. Umeleta balaa. Ti. Hivi nani kajamba? Si huyu amekuli mandondo, kachanganya na mayai, basi kaleta balaa. Yeah. Yeah.
Hakikisha uchanganyi mayai na mandondo ili kuweka utaratibu wa kuto kuleta balaa mbele za watu. Utatuzalilisha ndugu yetu. Hii kivumbi.
Sana kivumbi iko.
Kuna watu wanaweza kusema labda kwa sababu Bambo pia kwenye mziki nao uko vizuri, let's say unaweza kuwa mshauri Konde Gang au ukawa signed pale. Naye Bambo akawa msanii wa Konde Gang ila kwa engo fulani za kutoa miziki yenye kufurahisha, miziki yenye comedy.
Yote hiyo ni utabiri. Ni utabiri wa watu kama hivyo wanavyoweza kusema hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kikubwa tulienda kutengeneza clip moja ambayo tumeifanya. Kama ataendelea mengine, yeye pia ni binadamu. Bwana Bambo, njoo bwana hivi, au njoo tarehe 25. Umenielewa? Ni yeye. Lakini kikubwa ndo kama hivyo, tumekutana msanii mwenzangu, tumebadilishana mawazo, tumefanya jambo, ndio hivyo inavyokuwa yani, fresh.
Zile habari ambazo unazungumza mitandaoni ambazo sasa hivi zinatembea sana, Bambo tokea sijui kwenye stage ikawa ina nini, Ikitokea huyo jamaa akikuomba msamaha utaupokea kwa namna gani?
Unajua mimi sina tatizo. Tatizo ni sisi wenyewe kwa wenyewe wasanii kufanyiana roho mbaya. Labda yeye angekuwa labda msanii, hata angekuwa msanii kutoka Kenya asingeweza kufanya unyama ule. Alafu sisi kama sisi wenyewe tunafagiliana wenyewe kwa wenyewe. Unaweza usijue mimi nakufagilia vipi, lakini huenda mimi nakufagilia. Lakini kwa hali kama ile nikajifikiria sana, nikasema huyu mtu kwa nini anakosana na watu? Tatizo nini, uchoyo au nini? Ndio swala kubwa. Wamejenga umoja ambao umoja wao ni umoja wa kijasusi. Unaweza kati yao mule akawa yuko mshikaji ambaye wewe yuko peace naye kinoma, lakini anapokuwa naye yule anabadilika, anakuwa katika tabia zake. Umeelewa? Sijawahi kula kupata ugali wake hata siku moja katika maisha yangu. Lakini usibane mimi ukaninyima mimi uhuru wa kufanya mambo yangu kwa kupitia wakati wote kazi yetu moja. Mimi fani yangu kuigiza, wewe unaimba, tofauti. Kwa nini unifanyie chogoyo? Kwa hiyo hii ni namna tu kuwaeleza hata jamii ielewe kwamba unaweza ukamchukulia mtu huyu hivi kimavazi, kumbe utu sio mavazi. Ina maana kama ananibania mimi hivi leo, mwanangu mimi atapenda. Mimi wanangu wenyewe niliwaambia bwana, huyu jamaa alinishusha kwenye stage. Sio kama namtengenezea uadui na vizazi vijavyo, hapana. Lakini ajifunze hizi kazi, siwe na roho mbaya. Nani mgema akisifiwa sana, tembo ulitia maji. Kwa hiyo anaweza akaenda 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 akafanya vitu vyake, baadaye akaanza kutia maji kwenye nani yetu, kwenye kinywaji. Kwa mimi wala sina tatizo lolote wala nini, wewe wote sina, lakini nazungumzia jamii kwamba kwa nini sisi wasanii wa Kitanzania kama sisi wenyewe tuko pale wote tunabaniana hivyo?
Basi mabadha Bambo, mimi nafikiri kwa haya machache ambayo tumezungumza leo itakuwa imetosha. Labda waagane na watu wako kupitia Bongo 24.
Kama kawaida tuko pamoja, tunaendelea na 24 Bongo 24. Ndugu yangu Mameni hapa ipo kama kawaida. Basi ukiwa muungwana usisahau kumsubscribe. Una subscribe kama folder. Yeah, of course. Ndio inavyokuwaga hiyo. Ndio.
Tuage kwa vile unavyosemaga vile, leo weekend msiniache mnichukue huko huko.
Jamani, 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 mwani mama, mwani mama, le weekend. Usiniacho. Usiniacho, twendi huko huko unakokwendi wewe. Twendi pamoja sambukili sambambo. Asante sana.
Bana sawa, huyu ni Bambo, tumezungumza naye kadhaa kupitia Bongo 24. Naitwa Mr. Mamen, shikilia msemo wake kama ni muungwana, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Anaitwa Chadi bwana, huko nyuma ya kamera yeye bwana anahakikisha interview imeenda vyema sana, mikono yake. Anapiga picha nyingi, editing za kutosha. Niseme tukutane wakati mwingine. Upepo huko ni mwingi, ukija lazima uje na singlendi kama alivyosema Bambo hapo kidogo, ili upepo usije ukapita kwenye, wanaita nini? Wanahitaji?
Nani inflammable.
Kwenye flammable. Mpaka wakati mwingine wakubwa. Ciao.